Yes, mwanamichezo unayetazama Fai Heroes TV, tuko hapa kuzungumza ama kupiga story na moja kati ya wachambuzi hodari kabisa ambaye anatupitisha sehemu mbalimbali kujua hatima ya timu zetu mbili Simba pamoja na Young African ambao watajitupa uwanjani weekend hii, lakini pia tutajua kidogo tetesi za usajili. Tumeona swala la Faisal Salim limekuwa ni kubwa sana, tutapita naye JUSTIN KESSY kuzungumza naye kujua kile ambacho kinaendelea. Brother, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza hongera. Mi huwa ni mtu ambaye naamini kwenye changamoto mpya.
Ndio.
Fay TV wanafanya vizuri, ni TV mpya lakini ina mwendelezo mzuri ambao naona kabisa tija yake baadaye.
Ndio. Ndio.
Endelea kupambana, endelea kuhangaika kutafuta content kwa maana ya maudhui, ili mlaji na mfuatiliaji wa Fay TV aendelee kuamini kwamba nyinyi ni watu sahihi wa kupata kile chakula ambacho wao wanakikusudia.
Yeah.
Yeah, barikiwe sana.
Shukrani sana. Asante. Tujitupe moja kwa moja, tunafahamu kwamba timu zetu mbili Simba pamoja na Yanga zimefanya vizuri. Simba wenyewe kwa wameshafuzu moja kwa moja, ameingia robo fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia Young Africans wana nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi endapo watashinda mchezo wao wa mwisho.
Yeah, yeah, sure.
Tukianzia kwa Young Africa point 7 nyuma ya MC Alger ambao wana point 8. Unaiona nafasi ya Young African kuingia robo fainali?
Uwezo wa Yanga currently ni mkubwa sana Afrika Mashariki, tusio wachoyo, na tukisema Afrika Mashariki tuweke na kati.
Yeah. No. Yeah.
Kwa nini? Kwa Afrika Mashariki na kati, timu ambayo kihistoria ina mambo mengi makubwa imeyafanya ni TP Mazembe, lakini Mazembe imeonekana ni mchekea sasa hivi kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, almost michezo sita sijui mitano mfululizo.
No.
Ukija kwa Simba dhidi ya Yanga ambao ndio Giants kwa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu wako top 8.
Yeah.
Top 8 ya Afrika sio masiara, na ndio maana walipewa dhamana ya kuhost michuano mikubwa mipya yenye thamani zaidi AFL Disemba 23.
No. Yeah.
Nao kwa michezo mitano mfululizo iliyopita ameshindwa kufua dafu, anafanywa Yanga anamfanya ya Simba anavyotaka.
No.
Kuna uchawi kwenye eneo hilo, sawa.
Hapana.
Tukija kwenye eneo la Azam, ndani amekuwa msumbufu wa asili kwa Yanga, kwa sababu wanapokutana kwenye ligi nadhani wameshinda mara nane nane kila mmoja, lakini jumla yake Yanga anaweza akawa juu numbers, kwa sababu mara ya mwisho pia kwenye ngao ya jamii fainali tuliona kichapo kile, sio kichapo cha kawaida sana, lakini baadaye kwenye ligi Azam akapata goli moja bila.
No. Yeah. Goli nne. Ndio.
Kwa hiyo nadhani unaona hizo ups and down, mtu anatoka kupiga nne msimu ulioisha kapata goli 2-1, msimu ulioisha kuna mchezo wa 3-2. Kwa hiyo wamekuwa wanabanguana, wamekosa mtu kushinda mara tatu mara nne mfululizo. So nadhani hizo ndio timu ambazo kwa sasa kubwa kubwa Afrika Mashariki. Hizi zote Yanga anakuwa anapata matokeo dhidi yao. Ndio timu ambayo imekusanya alama nyingi kwa kipindi cha miaka 3 Afrika. I say Simba hana alama nyingi, no, Simba anazo alama nyingi sana, lakini sio miaka hii mitatu, zingine zimetunzwa kwa muda mrefu.
No.
Hapa naeleweka eh? Lakini kwa kipindi cha miaka 3 tangu atue Nabi Gamondi, Yanga wamekuwa wanakusanya alama zilizo nyingi za kutosha sana Afrika, na ndio maana kwenye vinyang'anyiro tofauti tofauti anakuwa anafanikiwa.
Naeleweka vizuri.
And now tunamuongelea Yanga kwenye hatua ya robo fainali. Sasa umeniuliza atafuzu ama hatofuzu.
No.
Numbers zinambeba, huwezi kufananisha numbers za Yanga na MC Alger. Nianze tena.
Nimekuelewa?
Yanga mwaka jana robo fainali ametolewa na Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty.
No.
Hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty.
Ya pen.
Mamelodi sio wa kufika na watu huko. Mamelodi mtu ambaye anakubangua 5-4.
No.
Lakini niambie, head to head between Yanga na Mamelodi Sundowns, nani mwisho wa siku tuliambiwa alistahili kuvuka?
Alikuwa ni Young African.
Goli lake ambalo lina utata mpaka rais mwenye dhamana ya kuliongoza soka la Afrika kwa maana ya Daktari Motsepe Alidiriki kutamka Zanzibar, I was there, kwamba Yanga niliamini lile ni goli la Stephane Aziz Ki. Huyu sio tu rais wa CAF, ni mmiliki halali wa Mamelodi Sundowns.
Wa Naam.
Yaani ingekuwa imeropokwa hiyo kauli labda na mshabiki maandazi au kiongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika penginepo, ningeweza sema alivutia ngozi kwake wakati anawamba ngoma.
Naam.
So nadhani unaiona hiyo picture. Motsepe mtu wa soka, mtu wa fedha, mtu ambaye ana mamlaka na soka letu Afrika. So Yanga iko pahala pazuri. Sasa namba zinambeba, fomu walionayo sasa hivi imeendelea kuimarika, na kama kuimarika kwake maana yake advantage walionayo kubwa zaidi, wanaenda kuwa na kutumia uwanja wa nyumbani Benjamin Stadium. Kuna mchezaji namba 12 ambaye ni mshabiki. Dhamira za wachezaji mmoja mmoja wa Yanga zinaonekana wazi kabisa saa hii wana kiu. Wale ambao ni nyota wao wameendelea kuimarika na kuonesha moto. Lile rungu aliyotandika Aziz Ki sio poa. Unajua kuna magoli ya Kiafrika Afrika na kuna magoli mengine ya ngazi fulani hivi baadhi ya nchi za Ulaya. Sio kama naeleweka.
Naeleweka vizuri.
Goli lile Ligue 1, goli lile utatamani ulione Eredivisie kwa maana ya Uholanzi. Goli lile utatamani ulione Premier League ya Scotland huko kwenye zile ligi za kati barani Ulaya. Na Aziz Ki ni mkuaji wa Uhispania. So talent ipo. Tunakumbuka kabisa tusitunze maneno mabovu hewani tukayatupa hivi. Huyu ni MVP wa ligi hii, top scorer wa ligi hii. Pia huyu mtu ndiyo best midfielder wa ligi hii. Na kuzorota kote kwake na maneno yote yaliyokuwa akiongeleka, kwa sasa kwenye top 3 ya top assist yumo, na kwenye magoli anafunga. Uimarika kwake, fomu ya Yanga ya sasa, Pacome on fire, Khalid Aucho on fire, Diarra amerejea, Boka anakubali kucheza na msiba wa baba yake mzazi. Tunatakiwa tuanze kuwa na uoga hivi. Wale key player wa last season, hapa namzungumza Max Nzengeli, alikuwa na form moja hatari sana, yuko nje ya uwanja. Yao Kouassi Attohoula aliingia kwenye kikosi cha msimu kama fullback, yuko nje ya uwanja, lakini ameshapata nafuu mtu kama Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Numbers don't lie, Afrika inajua, sio tu Tanzania. 6 years consecutive kwenye ligi yetu kabla ya kwenda Berkane, aliyoyafanya kwenye ligi yetu, kila anayekuja kwenye nchi hii utaambiwa anamuweza Chama. Sasa hicho ni kielelezo tosha who he is and ana deliver of course. Mzize fomu ya ajabu sana baada ya kurejea kutoka majeraha. Mategemeo ya kutosha sana wana Yanga wakionayo kwa Prince Mpumelelo Dube. Klasi yake hatuwezi kuijadili hapa. Ana fomu ya mwendelezo, lakini anashiriki basi kutoa assist kwa hao wenzie anaocheza nao kwa ushiriki wa moja kwa moja. Tunazungumzia Musonda. Musonda top 3 ya watu ambao kwenye AFCON qualifiers yumo. Tunazungumzia madaraja ya wachezaji wakubwa kweli kweli. Namba 8 wa Harambee Stars Duke Abuya yupo pale sub. Kuna Jonas Gerard Mkude, unahitaji experience exposure. Una mtu kama Bakari Salum Showboy, wenyewe wanaita kuni ya akiba, inawaka moto kweli kweli. So nadhani unaona namna hiyo inanipa matumaini na kusema kwamba si tu Yanga anatakiwa kufuzu, si tu Yanga anatakiwa kufuzu. Wanayanga wanataraji kuliona soka safi lile ambalo wanaliita kwamba gusa, achia, twende kwao. Kwa Kiingereza itafsiriki hivi, utaona touch, release, go to them. So nadiriki kutamka kwamba nawatakia heri wana Yanga, kwa sababu Yanga ikisonga hata nyinyi ndio mtaendelea kuja hapa kuhitaji interview Fai TV, kwa maana Fay TV. So kwangu mimi nawatakia heri ili tuendelee kusogea kama Watanzania, tuendelee kulinda zile nafasi nne tunazoziendelea kuzilinda za kushiriki michuano ya kimataifa. Timu mbili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, timu mbili kwenye klabu bingwa barani Afrika. Simba amezicement vizuri kwa kutinga robo finali kombe la shirikisho, so inatulazimu Yanga naye akacement vizuri ili tuendelee kubakia pale. Kuna nchi nyingi sana saa hii tunazipiga bao. Namba zitatubeba kwenye ngazi ya club, namba ziendelee kutubeba kwenye ngazi ya taifa. Of course AFCON imeshakuwa sio dili kwetu, kushiriki kwetu ni kawaida, na sasa tuna 2025 27 inakuja nyumbani, tunaona CHAN hapa, tunaona ngazi za huku chini Under 20 ngapi sijui nini nini, under 25 ngapi, 17, lakini timu za wanawake zinaendelea kuperform. So to me naamini Yanga anafuzu robo fainali bila matatizo yoyote. Wao sasa wanaoenda kutafsiri maagizo, dhamira, nia, matarajio ya Watanzania wanaoenda kutafsiri pale kiwanjani ni wachezaji 11. Wao ndo wanaweza kulibeba hili ama la, lakini kwangu mimi Yanga ana qualify hatua ya robo fainali.
Strength na weaknesses za timu kama MC Alger ni zipi? Kwa sababu tunazungumza Yanga kwa sababu tunawaona day out. Kila weekend tunaangalia mechi zao. Kwa wewe ambaye ni pundit tunafuatilia michezo, ni nini ambacho ni bora zaidi Young African watakuwa wakiangalia zaidi kutoka kwa MC Alger?
Nidhamu, kitu ambacho wametuzidi ukanda wa kaskazini katika soka hapa Afrika kote. Hii inatugusa Waafrika wote. Afrika Kaskazini wana akademi zao zinafundisha nidhamu ndani ya uwanja, kujua kucheza na muda, kujua hapa tunahitaji alama moja, kujua hapa tunatakiwa tumprovoke opponent, wanakupandisha hasira, njano zitakuwa nyingi sana, nyekundu unaweza ukapata, wakipata goli kwa kushtukiza, nidhamu ya kuulinda mpira, kuweza kukaba vizuri. Hivyo ndo vitu ambavyo Yanga wanatakiwa waviangalie kwelikweli, and I'm sure kwa sababu wana kocha wa Kijerumani kwa barani Ulaya pia na duniani kiujumla, Wajerumani pia ndio moja kati ya mataifa ambayo pia yana nidhamu. Ndio maana kama umeshtukia Yanga naye anacheza kwa nidhamu sana, kwa sababu kitendo cha kumheshimu Mazembe away akaitafuta alama moja muhimu, na hata alivyokuja Benjamin akamheshimu Mazembe, ikatokea ile penalty, baadaye ndo akafunguka kutaka ku equalize na kushinda, na hata alichokifanya ugenini tuliona baada ya kupata goli, nidhamu ilikuwa hali ya juu dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao walikuwa hawana cha kupoteza pia. So strength yao moja kwa moja direct ni nidhamu. Watu wa kaskazini wana nidhamu sana. Maagizo kwao ni kitu ambacho wamezaliwa nacho, sio sisi tuyakariri. Maagizo sisi tunakariri, ndio wanasema hawasikilizi maagizo. Yani wewe mtu kazaliwa nayo maagizo. Yani hapo wenzetu sitaki kuongea ubaya, yani ngozi nyeupe, kuna pahala wametuzidi kwenye nidhamu. Yani mchezaji yuko strong, mchezaji ana energy, ana pace, akitakiwa akabe anakaba, akitakiwa akukwaze anakukwaza. Yani wana upokevu mkubwa sana wa maagizo. Nadhani ni hiyo maandalizi katika ukuaji wao, lakini weakness walionayo ni kukuruhusu wewe ukae nao mpira. Yanga haikai na mpira, Yanga hii tofauti na ya Nabi na ya Gamondi walau hii ukiruhusu ikae na mpira itakuja kwako kukushambulia kama nyuki. Hapo wataruhusu magoli MC Alger. No doubt I see Yanga anapata magoli zaidi ya mawili. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki hii kauli yangu, imekaa kimpira na kizalendo pia, kwa sababu ya namba zilizokuambia, aina ya nyota walionao Yanga na uwezo na playing style yao wale MC Alger ya kuruhusu ukae na mpira. Yanga ukimruhusu akae na mpira, ana watu wengi sana wanaweza kutafsiri vitu vingi sana, wanaweza kukushtukiza kufanya jambo lolote lile muda wowote ule, na wana watu wengi ambao ni smart kweli kweli. Uhitaji ni mkubwa, home ground advantage, mashabiki wana jukumu la kwenda kujaza uwanja wanasema kuanikiza deni kwa wachezaji wao ndani ya kiwanja. Muende mkaamini kwamba tumekuja kwa support, kwa sababu mtaweza kutoa furaha na faraja kwa wanayanga. Of course na I see them wanaenda hatua ya robo finali. Yes.
Uwepo wa Kipre Junior, tunafahamu Kipre alikuwa ni mmoja kati ya key players ambao aliwahi kuwasumbua sana Young African kipindi anakipiga katika viunga vya Azam.
No doubt,
Uwepo wake na tayari ameshacheza dimba la Benjamin mara kadhaa, unaweza ukawa ni stress kwa kocha Sead Ramovic?
Somehow, lakini somehow pia hata wao pia wanamjua. Unaona advantage iliyo hiyo eh? Kwa jambo lolote lile lina advantage na disadvantage, faida na hasara. Pia wao wanamjua ubora wake, anajulikana akikokota mipira hatari sana, ana uwezo wa kudrive mipira hatari mno, ana cut in, anaenda wide, anaweza kushoot, anachezesha timu vizuri, ni hatari ila hana ni machachari ila havuki uhatari alionao Gibril Sillah. Kwa kwangu mimi Kipre atamilikiwa vizuri tu man to man, cheza naye man to man, yani usimfanye awe comfortable.
Baka
When you have something, trap, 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 trap. Kuna winga alikuwa akimsumbua Alikuwa akimsumbua Kibabage first half wakati wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya Omdurman. Second half man to man, akiboom akaboom akaboom huko huko, hakikisha tu uchezi fouls ambazo zitakusababisha uconcede kadi ambayo itakuwa madhara kwenu. So kwangu mimi advantage anayo kwa sababu anawafahamu Yanga, lakini disadvantage alionayo Yanga wengi zaidi kuliko yeye mmoja. Hiyo itakuwa ni hasara kwake, na playing style ya MC Alger haitakuwa favorite kwake zaidi. Hawaruhusu sana watu wa design yake. Sasa hapa naeleweka. Azam wanaruhusu uoneshe kitu. Ndio mchezo wetu sisi Afrika Mashariki huku. Hata Wazambia kina Chama wanapenda kujiachia. Tunaonaga hata wao Msumbiji, Malawi hapo wanapenda kucheza kina Banda wale, Wanda Kid, kina Maxon, umeelewa eh? Kina Perfect Chikwende wanapenda kucheza. Wazambia tunawajua wengi tu. Umeelewa eh? Kina wengi yani hata wa Kongo wanapenda wacheze, lakini Afrika Kaskazini muda huo hawakupi. That's why unaona hata mtu kama yule alikuwa Al Ahly ameachiwa sasa hivi South Africa, Percy Tau alikuwa anatuambia ana uwezo, yani tunafahamu historia yake. Ukimuona akireceive ball unajua kabisa huyu ni hatari, lakini ile playing style yake sio ile ya Mamelodi Sundowns tunayoifahamu. So nadhani kwa sababu ya playing style ya watu wa kaskazini, sio watu wanaoruhusu vitu vingi sana yeah.
Tuwaguse Simba hapo. Simba amesha qualify kama ambavyo tumesema. Kwa maana ya timu ambazo zipo kwenye CAF Confederation ni tofauti kidogo na timu ambazo zipo CAF Champions League kwa maana ya depth kubwa.
You are very right.
Kwa unavyoiona Simba kikosi chake na the way ambavyo inajenga timu chini ya coach Fadlu, unaona wakifika mbali zaidi kutokana
So lazima tutoe credit za wazi with no michengachenga, kwa sababu I'm not a snake. Kwa lazima niweke vitu vilivyonyooka. Simba amewatendea haki wa Tanzania. Simba ametendea haki mashabiki wao, wanachama wao, wadau wao, lakini pia benchi la ufundi chini ya kocha Fadlu Davids limetenda haki kwa uongozi wa Simba kurisk kuleta kocha ambaye alikuwa hana jina wala title yoyote, kwa sababu Simba imetoka kwa kina Benchika huko, Patrick Aussems, Steven, madaraja ya juu sana, kina Robertinho, umeelewa vizuri eh? Mzee wa objective, umeelewa vizuri hapo eh? So kama wametoka kule na kuja moja kwa moja kwa kocha Fadlu Davids, waliriski kwa kipindi hiki ambacho Simba watu walikuwa wanahitaji kuiona ina step up. Kwa short term plan wao, long term plan ahadi naiona, matarajio ni makubwa, no doubt. Si ndio wazee hao? Kwani ngoma kijana?
Hapana.
Nyinyi mfano siara nini wewe? Yaani nyinyi mpira wa miguu, kwani Chama mdogo?
Ah, mtu mzima hiyo.
So kwangu mimi lazima uchanganye namna ile, na haijaanzia huku. Mimi napendaga kutoleaga mfano Manchester United kwa sababu yes, ni klabu ambayo naishabikia, lakini imetuonesha vitu vingi kwenye soka. Watu wengi, 90% wa Tanzania tunashabikia Uingereza. Kwa klabu ambayo Uingereza imefanya vizuri zaidi kihistoria ni Manchester United. Wakati class 92 ya kina David Joseph Beckham, Ryan Giggs, Paul Scholes, Gary Neville, Phil Neville inapanda namna hii, walikutwa wakongwe pale kama Roy Keane kwa ajili ya kuwatuliza. Ni Kibati of course Mboy nilimsahau, wakaletwa kina Sosha, kina Teddy Sheringham. Kwa lazima ufanyeje? Uchanganye namna hii kwa dhamira na lengo la kuvusha vitu vibalance of course, yeah. Age ain't nothing but a number. Age ain't nothing but a number.
Nothing but a number.
It's only just a number. Experience, exposure, calmness, uhitaji, utayari, mapambano. Aucho ndo anaongoza kwa kulalamika kwa marefa anapoona vitu haviko sawa, ndo anaongoza kuanikiza, kuwalinda mabeki, anaongoza kutafsiri mifumo iwapo timu inatoka kutoka nyuma kuelekea mbele. Aucho ni hatari mno. Ngoma wao, yani kwangu mimi hao watabaki kuwa ndio viongozi eneo la katikati kwenye Simba na Yanga.
Feisal Salum Feitoto, nafasi yake ya kucheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa inasemekana wamemwekea pesa nyingi kidogo.
Abdallah.
Platform kucheza Simba of course tunafahamu ni platform kubwa, lakini pia Azam FC wanampunga na ni timu ambayo pia tunaona progress, tunaona ina na yenyewe ikicheza klabu bingwa kwa sasa ni kitu ambacho ni kikubwa tofauti na zamani.
You are very right.
Feisal Salum Feitoto, naona nafasi yake kwenda kucheza kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo inasemekana ni ndoto yake.
Kwanza let me mind you, sio Simba, yani Feisal klabu yoyote lazima aanze, sio tu Afrika Mashariki na Kati.
Nyumbani.
Na staki dhambi vile vile ukanda wote huu wa kusini huu mpaka Mamelodi huko anacheza.
Yeah, sure.
Kwa ile inayoona Mamelodi hii hapa sasa hivi. Yeye, Mokwena na yule Mkolombia sijui mkabila gani, Mexicana yule, wanacheza vizuri tu. Vizuri kwa sababu Faisal ana umri kwa viungo wote wa Afrika, viungo wote wa Afrika wenye umri wake hamna anayempata ubora, mdogo zaidi kuliko wale viungo bora wote wanaotikisa Afrika. Kwanza wale kina Aziz Ki, sijui Chama, sijui yule Mokwena, yule nimekwambia hapa, sijui Mexico, sijui Mkolombiana yule, wote wale wazee kwake yeye ni mdogo zaidi kuliko viungo wote kina Ngoma. Kwanza umri utambeba, energy balaa, current form wow, assist anapiga mawe. Kwanza kuna mashuti na mawe, mwanaume anapiga mawe, ana utayari, umeelewa? Zanzibar Finest kwanza lazima nijivunie 92.5 Zanzibar mjini FM. Kwanza hiyo lazima niivae. Mtanzania mwenzangu anajua soka, ukitaka udambu wanao hivi. Nyota ambaye amecheza miaka ya 90 Barcelona kama midfielder, aliyebeba Olympic akiwafunga Brazil, baadaye Argentina finali, Emmanuel Amunike amecheza Barcelona ya moto ya miaka ya 90 katikati, kina Romario wale, baadaye kina Ronaldo de Lima, aliyetupeleka AFCON baada ya miaka 30 kupita. Alitamka kwamba Faisal anacheza hata Barcelona. Hakumaanisha kwa sasa, ila mchukulie Faisal kazaliwa na Gavi,